Guys, mumeona hiyo? Mumeona ya kwamba Tash alikuwa amefanya due process ya kuadopt watoto wake? Mumeona ya kwamba alikuwa amefanya process ya kuadopt, ako na papers za kuadopt hawa watoto. Yani in short, hawa watoto ni wake. Guys, mumeona kweli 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 kupata pesa si kila kitu. Mumeona unaweza kuwa na pesa lakini.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa amekaa na hiyo kansa kwa muda mrefu. Kwa hivyo wale walikaa karibu na yeye wangefaa kuangalia mood. Wangeangalia mood, wakiona kasoro ya mtu wampeleke for a check up, hata kama ni nje ya nchi, hata kama ni kuchanga tuchange, na pengine leo hatungekuwa mahali tuko. Lakini hatuwezi kosoa kazi ya Mungu kwa sasa.
Mmeongea maybe na Tash venye utachukua mtoto ama
Vile nitachukua, hatujaongea na Tash, sitaki kumharakisha. Saa hii Tash ana mourn. I don't want to hurry Tash kuhusu watoto, kuchukua watoto kwa sababu sasa unaona mama yao hayuko na mimi tu ndio sisemi ya kwamba hakuna mtu mwingine anazalea watoto, kila mtu anazalea watoto, lakini ningekuwa mzuri nikae pamoja na watoto ndio niweze kuendelesha chenye ambacho mama yao aliwacha, ning'ang'ane. Sasa hii kuna watu wengi sana wanangoja kuona watoto wakiteseka. Nimesikia mpaka watu wakianza kusema ya kwamba watakaa na watoto wangu, wengine sijui watawafanyia nini, ni kama mimi pia nimefariki. Nimeshangaa sana hiyo kitu jameni. Maisha haikui hivyo. Mimi ndio baba ya hawa watoto na sijakosa uwezo wa kujitafutia. Nitatafuta tu na nita make sure watoto hao watakuwa hali nzuri hata kuliko ile hali ambayo walikuwa wakati mama yao walikuwa hai. I will fight. Mimi najua kupigana, nitapigana, wataishi maisha nzuri kuliko ile waliishi hapo mbele. Kwa sasa sijaongea na Tash. Tash tuliongea na yeye tukiwa KU mochari. Pengine ako busy na unajua saa hii ako na pressure, hata mimi niko na pressure, hatulali, tunafanya kazi usiku na mchana. So siwezi kumlaumu Tash kwa sasa for that. Another question.
Sawa. Unaweza finalize, unaweza tupea maybe kama wamepanga mambo ya mazishi ni lini?
Mazishi imepangwa on Thursday. Thursday kutakuwa na mazishi Kiambu, atazikwa Kiambu kwa shamba lake. On Thursday atazikwa Kiambu, sote tutakuwa Kiambu pamoja na familia yake yote, tutakuwa huko tukizindikisha mwili wa mtu ambaye anaitwa Beatrice Mbugua ama Betty Bayo.
Ni Kiambu pande gani?
Ni Kiambu, sijajua specific ni wapi, lakini ni Kiambu. Hapo ndiye atazikwa, sio vile Ngaruiya alisema. Tuache kuwa tunaongea vitu mapema. Hata mimi nimenyamaza, sijaongea hizi vitu. Maana kuna komiti imechaguliwa. Hiyo komiti haiko pande yangu, haiko pande ya mtu yoyote, ni komiti. Tunaheshimu hiyo komiti. Vile inasema tufanye, ni hivyo. Juzi nilikuwa na swali nilikuwa nataka kuuliza komiti, wakaniambia ngoja, na nikangoja. Maana I'm a mature person. Mimi nina uchungu. Mimi nilikwambia jana sijalala. Nimeota na Betty Bayo more than 3 times. Nimeota 3 times. Nalala naota, nalala naota, nalala naota, nalala nasikia naota nikiuliza mtoto wangu. Mtoto wangu akiniuliza mama ako wapi? Nimelala nikisumbuka mawazo. Sasa siwezi, sina time, hata naona ni kama hajakufa. Nikimuona hapa kwa picha, mimi naona kama bado ako hai. Hapa naona still ni kama ako hai, still ako hai. Wengine watamsahau, lakini sitasahau mama ya watoto wangu wawili. Sky hata sahau mama yake. Dani hata sahau mama yake.
Yes, ũgakora mũndũ ũkũrĩire kanitha mũhũre nĩkĩo na crusade ithiĩte na mbere na gwĩkwo na nĩ ciokora ciothe nĩ cia maheni. Marahoire Raila nginya arakua. Ũrĩa ũngĩ nĩ mahoera makirĩte mehithĩte na nĩ maheni matheri ma mũtigane mathika nĩ akua nĩkĩo maraconoka nginya kumbũra arĩ na ciana cigana. Maratuonia iria tũĩ muonagia ũrĩa mũrenda kuona o icio igĩrĩ. Ithuĩ tũririkanaga wega mũno agĩtwĩra arĩrĩa athire gwĩka interview gwa Kamotho. Betty aigire nĩ mũciĩ na kana nokĩte na kana na mũruti wa wĩra. Nĩ tũramenya kwĩna kana ka mĩaka 2. Na ihu rĩrĩa rĩa mbere tũkĩiguaga nĩ rĩaumire anga nĩ gwathire atĩa. Mũtũheage ũhoro ũrĩa kũrĩ to mũraconoka nĩ mũramũhenereirie. Betty ena maratathi ma gũkũ mũrarega gũka kũmũrehe gũkũ athondekerwo gũkũ. Mwamenyete tene nĩ mũrwaru mũraconoka mũkahenia raia. Ararwarire thikũ 2 anga thikũ 3. Tũraturwo ithuothe mũtige tũkirĩte nĩ wega twetereire athikwo. Mũtũhe ũhoro wega. Aregete kũrehwo gũkũ athondekerwo gũkũ nĩkĩ na maratathi ma gũkũ. Mũndũ ũhotete kũrehe nyina gũkũ na mwarĩ wa nyina me Seattle. Mtatwambia mwere kanisa ndaka munio muramurutire mucoke mutwirage ni andu angi mutwirage ni insurance na kuna na mutire mutuhe ndeto tutara understand. Tunataka kujua kila kitu. Tongirahoire. Ndikirite na gukena ngirite tondu ni kuimba ndiraimba ni kuongerera ndirongerera mwaki. Ndirathiĩ ndakarĩte ndakarĩte. Tunangoja azikwe.
Mũgatwĩra mũramũigĩte nyũmba mũmũrĩe kana mũrendaga atĩa? Mũngĩamwĩkĩria ndege kĩa hinya inyuothe mwĩ thirikari-inĩ ya Muigai nao mwĩ HSC na Acirũ. Nĩ mũngĩamwĩtĩire na diplomat imwo nĩ visa. Oke na diplomat, diplomat ndĩrĩ na visa no ndege angĩaingĩrire arehwo. Mwĩ hakuhĩ na thirikari na tũronire Ruto akĩruta rambirambi. So nĩ angĩrahotire kũmũhe ndege na andũ maũndũ mothe. Iko hivyo. We need to know everything. So later on tukirĩte no thikũ 7 mũtũhe ũhoro. Ĩ no tũraiyũria blessed 77. Tũrageria gwĩkenia, tukageria kwĩyũmĩrĩria, tukageria kũ surrounding should matter a lot. The people surrounding you. Gũthekio ti kwendwo. Gĩkũyũ twerirwo gũthekio ti kwendwo. Ah, eni nĩguo wa mũnga icio nĩ megũtwĩra gĩtũmi magatũhe gĩtaũ ciothe gĩtaũros. Ĩĩ hosana hosana. Ĩĩ matige mũceneneko nĩ atige mũceneneko. Tũramenya tũkirĩte ki twĩna tũgũkorwo tũrai ti atĩ tũkirĩte nĩ gũkena, tũkirĩte nĩ gũkorwo tũrenda gũkorwo twĩna full details cia who people are. Tondũ ithuĩ tuona ithuĩ tũikaraga rũraya rĩ, ona nĩ yarehirwo Kenya. Na rĩrĩa Kenya kwagĩa kĩmbũ nĩ kwagĩire indo ciĩtagwo nginya identification discoveries, ID channel. Nĩ tuonaga video ta icio. Kwa tũrarora kona ciothe, tũkarora kona ĩno tũkona nũ ũngĩkorwo ona gũkũ nũ ũngĩmwendera ũru, nũ ũkũgunĩka. ID channel yatũrutire maũndũ maingĩ mũno. Thank you Susan Frank. ID channel tũrutaga atĩa? No Wanjiru thaa ici no ahikio nĩ mũndũ. Mũndũ ũcio ndũragie kamera-inĩ akĩonania athiĩ ahorire tũkenete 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 rĩu ona ndũngĩgekĩka ũcio ndangĩkorwo suspect wa mbere. Mũrĩroraga kũrĩa gũtarĩ kuo. Twacoka tũkaigua mũndũ akuire na agĩthikwo na gũkũ rũriĩ rwa gũthiĩ Mexico. He bamĩrĩ ĩrĩga gũthika mũka na ciana na mũndũ ũcio thirikari yamũteithĩtie, majirani maugaga ũrĩa endete bamĩrĩ yake. E andũ-inĩ ekaga maũndũ wendo mũtheri mũciĩ makĩrugĩra bamĩrĩ, mũthuri aigaga mũka ta queen, andũ-inĩ nĩ queen queen queen. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũkamenya it was all made up. Yarĩ yani yarĩ ũndũ mũbange nĩ kũbanga atĩ no ngorwo haha mĩaka ta 6 kana 5 no ĩrĩhe. Hapana, tuonete ID channel. Tũikaraga thikũ ici generation ĩrĩa tũrĩ tũrenda kũrora maũndũ na njĩra ciothe, tũraikara twĩ macho. Nginya arĩa magoka gũtũhikia makahokoraga andũ angĩ, andũ tũnyũi. Agĩathimwo.
We, so guys, hii kifo ya Betty Bayo inaendelea bado kushikanisha Wakenya. Yeah. Yani iko na drama mingi inaleta Wakenya pamoja. So watu wameweza kuhakikisha ya kwamba Betty Bayo alikuwa na mtoto mwingine wa huyu bwanake Tash, ati ambaye amekuwa akimficha and now huyo mtoto wako 2 years. Kuna interview aliendanga akiwa na house girl wake akasema ako na mtoto, hiyo time ati alikuwa 2 months. So hey, mambo yanazidi kukua mabaya. Tash na yeye alikuwa ametayarisha documents ya ameadopt watoto wa Betty, yeah, which is very wrong, eh? Si tunajua kama mama ameondoka, baba ndio huachiwa watoto, na kama baba hataweza wanalewa na nyanya yao, hivyo ndo inakuaga. Sasa huyu alikuwa na bwana wawili, of which Sky and Dani hawakuwa wa Tash, walikuwa wa Pastor Kanyari, and that's why Pastor Kanyari analeta shida hivi, cause ai hapo napo wanamkosea. Hiyo nayo hii kesi nayo inafanya itafaa ijajiwe fairly, cause si tunajua mama mlezi akikufa, hata kama mlikuwa mumeachana na alikuwa na take responsibilities, anaachiwa baba, cause for real Pastor Kanyari alikuwa na take responsibilities watoto wake kusomesha, Yeah, alikuwa present dad cause hadi alikuwa anawachukua na kaa na wao alafu anawarudisha. So Pastor Kanyari ndiye anafaa akae na hawa watoto, of which walishaadaptiwa na Tash. Hey, hii mazishi nayo nakwambia itakuwa na drama. Cause amesema immediately after the burial is over, yeye anataka watoto wake na wameshaenda hadi kotini, eh? Wameshaenda kotini. Sasa swali iko hapa, mnaona nani atawin hii kesi? Of which Tash inasemekana walikuwa na mtoto na Betty Bayo, lakini wamemficha. Hawataki kumwonyeshana kwa kamera, hawataki kusema ukweli ya kwamba walikuwa na mtoto pamoja. Of which mtoto mwenyewe hajaionyeshana hata kwa kamera. No one knows about the baby, but Betty Bayo ashaisema alikuwa na mtoto wa 2 months time yenye alikuwaga interview kwa Kamotho. Yeah, na saa hii Tash na yeye amesha adopt hawa watoto, of which aka Sky saa hii kako in teenage. Yeah, ukiingia TikTok watu wanasema, "Hey, Pastor Kanyari is not the best father. Unaweza zalisha aje na utake responsibility kama we si best father?" Of which at the other side, Tash si baba yao mzazi and the girl is at the adolescence age. Haka kasichana saa hii kako teenager, kako 13 huko. Yeah, so watu wanasema according to the Pastor Kanyari dramas online hataweza kutake responsibility of the girl, of which tumeona Pastor Kanyari nowadays amekuwa na scam mingi sana za, you can remember zile za kina Liz Kamunge, akina Kawira Nyamu, huyu wa nini, Kamotho, Nyawira Kamotho and Kawira. Yeah, so amekuwa na nini mingi sana, scam mingi sana. So watu wanasema he will not be able to take responsibility of the kids. So Tash ndiye anafaa kukaa na wao. And the other side watu wanaangalia Tash, yes, si baba yao mzazi, and the girl is at the teenager, and what if something else happen? 'Cause unajua hii si damu yake, ni damu ya Kanyari. Yeah, so watu wanaona kama anaweza dhulumu haka kasichana. According to all this drama, chenye inaangaliwa kwa sana sai, it's about the baby girl. Remember the baby girl is at the risk, akiwa mikononi mwa hawa hizi dume mbili, Tash and Pastor Kanyari. But for real, kusema ukweli, ai, hata mnyama azae hajai kula mtoto wake. So Pastor Kanyari, heish, mi naona tu watu wanamsingizia. At the other side wanasema hapana, Tash na yeye hapana, 'cause huyu si mtoto wake wa kujizalia, something can happen and ajipate akifanya kimapenzi na haka kasichana kanaitwa Sky. So watu wengi sana wamekuwa wakijitokeza wakisema, pia mimi naweza lea huyu msichana. How? Pastor Kanyari kama ameshindwa na watoto wake, mi naona poa watoto wapewe their grandma, 'cause wazazi wa Betty Bayo mamake ako uhai na pia mama ya Kanyari ako uhai, so maybe wanaweza pea their watoto, wanaweza kaa na their grandparents kwa sasa. So tuachie maono yako hapo in the comment section below. So guys, according to me, nilikuwa naona kama ni family members, yeah, this is about the family issues, about Pastor Kanyari and Tash na pamoja na watoto wanafaa wakae pamoja na familia zao na huko wasolve issues zao behind the camera, 'cause kila kitu nowadays iki happen online, of which ukileta online mambo yatazidi kukua baya, 'cause kuna wakuchocha, kuna wenye wanaongea ukweli, and social media will never solve the family issues. Remember hata time yenye they urinate their two dads, that is Tash and Kanyari, time yenye Betty Bayo alikuwa uhai, hawakutuambia wanaenda ati sasa naenda kuonyeshana ati our two dads will meet. Yeah, mambo yao naona wasolve nini behind the camera. Yeah, wajue ni nani ataenda na watoto, waache kushinda wakituletea mambo zao mingi hapa mingi. Wacha Betty Bayo, watu wa mourn Betty Bayo kwa amani. Sasa unapata watu wana mourn and at the same time mafamily issues zinaingia hizo mavita. Hey, hata Betty Bayo alikuwa amezalishwa na Tash, ameacha mtoto wa 2 years anafichwa. Yeah, so unapata mambo mingi zimekuja kuchibuka, of which watu hawakuwa wanajua. Yeah, mambo yanaendelea kuchibuka 'cause Wengine wanasema that kifo yake imekuwa very unfortunate, eh? Imekuwa kwa haraka sana, cause hata ikuwe 2 months ama maybe 2 weeks, hangekufa kwa haraka hivyo eti kuna kitu ilikuwa ina happen, eh? Yeah, that's how iko. Yeah, but kesi imeshaenda kotini. But for me, what I really know, baba watoto wakiwa hai for real, how is it possible eti mwanaume mwingine anaweza wa adopt? Ati sasa mimi nikuwe si huko, mwanaume mwingine atoka na huko, cause nilikuwa nimemuolekea, tulikuwa na kimapenzi na yeye, eti mtu adopt watoto? Si mtu azae wake ale, mtu azae wake ale. Yeah, cause for real hiyo nayo haileti shangwe. Kanyari apewe haki yake ya kukaa na watoto wake, cause hata time yenye bibi yake the late ex-wife alikuwa uhai, alikuwa na take the responsibility. That means Kanyari was a present father, eh? Na cause he was the present father, mbona anyimwe haki yake ya kukaa na watoto? Yeah, maybe wacha tuone sasa itaendelea. I will be keep updating you guys. Keep tuned.